Kwa jina naitwa Mariko Nyaza, natokea wilaya Sengerema, ni mkulima wa zao la pamba. Naongea swala la uzalishaji wa kilo. Serikali inatusaidia sana mkopo huu wa mbegu na dawa. Tatizo moja, zile pampu za kunyunyuzia wanagawa kidogo sana. Unafikia muda wa kunyunyuzia, kwa mfano kijiji inaweza ikagawiwa pampu au 5 au 10. Sasa kunaweza kuwa na wakulima au zaidi ya 100. Zile pampu sasa kuzipata wakati wa kunyunyuzia, unaihangaikia pampu kuipata ukanyunyuzie, huku wadudu wanazidi kushambulia. Sasa hizo kilo zitapatikanaje sasa? Nilikuwa na ushauri kwamba kama upo uwezekano pambu tugawiwe nyingi, hapo zao la pamba litaendelea. Kama tunahudumia tu dawa lakini pamba zile pambu ni kidogo, hatutafika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba tuazimie kama mkoa. Wagani kwenye mkoa hawatoshi. Na sasa hivi tumeingia kwenye ushirika. Ushirika wameanzisha mfano mzuri sana. Wamesema wao wataanza na wawili. Lakini labda tukae kama mkoa tuone namna gani hawa wagani waweze kuongezeka ili tija ipatikane. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba hizi AMCOS zetu zijengewe uwezo wa madaftari ya wakulima yawepo kituoni ili kuondoa dhana ya uvujishaji wa pembejeo, kwa sababu sasa hivi pembejeo zinakwenda lakini database haipo. Ni yule anayejitokeza anajisajili anachukua. Tunaipa kazi ngumu sana serikali kuwahudumia wananchi, kwa sababu watahitaji kupeleka kutokana na kelele za wananchi, sio mahitaji ya wananchi. Nirudie tena mwenzangu alivyosema wa Richard Group kwamba database ni muhimu kwa sababu ndio mwanzo wetu. Niombe sana, muda bado unaruhusu, tunaweza kwenda kujipanga na tukaweka utaratibu maalum wa kuhakikisha wale wakulima hizo mbegu wanazochukua, kwa sababu bodi ya pamba wanatusupply mbegu kweli, lakini uhakika wa yule mkulima kwamba zinatumika katika matumizi sahihi, hiyo ndio changamoto. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kikao hiki tuadhimie utaratibu wa daftari la mkulima kupitia AMCOS. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba sisi kama wadau, naiomba sana serikali isisite kutafuta namna ya kushirikisha wadau, tusiachie ushirika na Nyanza katika kufanikisha adhima hii ya kuendeleza zao la pamba. Tumesikia wenzetu Dalberg kule Sengerema ameshatoa pikipiki 5, wadau wako wengi. Tujaribu kuangalia namna ya kuweza kuwasaidia wakulima na sisi viwanda vyetu viweze kupata malighafi ya kutosha.
Naitwa Daudi Kashimba, ni mkulima mhamasishaji toka wilaya ya Magu. Mimi ningependa serikali na halmashauri zote kwa ujumla kushauri kwamba tujikite sana sana kwenye uzalishaji badala ya kutaka mashamba makubwa. Mimi mpaka sasa ninaongea hivi, mwaka jana nilikuwa na ekari moja nikapata kilo 830. Mwaka 2017-18 nilikuwa na ekari 2 nikapata kilo 862. Hivyo sana sana ndo maana ninasema kwamba badala ya kujirudia swala la kusema kwamba tutoke kwenye kilo 300, lakini kutoka kwenye kilo 300 sana sana naunga mkono na wenzangu nao sema kwamba waongeze maafisa ugani ili kuweza kuwapa elimu ya kutosha wakulima wetu.
Kwanza nilikuwa najaribu kuangalia maeneo yote, nilikuwa niko interested na eneo la uzalishaji kwa sababu wote tuna mkakati mmoja, lakini nikawa nasema kuna kitu kimoja, nikawa naangalia maeneo yanayolimwa na ile tonnage tunayopata mwishoni, nikaona kuna changamoto, kuna tofauti kubwa sana. Nilikuwa najaribu kushare na mwenyekiti wa bodi, akaniambia of course kuna changamoto ardhi na vitu vingine, lakini hebu tuone. Kwa mfano unasema labda Misungwi wao walima hekta 39,871. Magu walima hekta 23,000 almost. Lakini unakuja kuangalia kwamba hawa wa Misungwi wanapata tani 2,000 wakati Magu wanapata tani 4,000 na kitu pale. Sasa mimi nikawa nasema, na maeneo mengine nilikuwa naangalia na Sengerema na maeneo mengine yote kwa pamoja. Mimi nikasema nafikiri kuna kitu kimoja tunapungukiwa.
Ambacho nashauri hivi kwenye kilimo cha pamba tunatembeleana na kuona kubadilishana uzoefu na nini, tukikaa hapa tunangoja mpaka kikao rasmi kuja kuona watu gani wanafanya vizuri katika eneo gani. Nyanza wanafanya vizuri sana katika kufundisha na katika kufuatilia, kwa kweli wanafanya vizuri. Wamekuwa wanafanya training na wanakuja kule wanatembelea wakulima, tunashare changamoto, wanakuja kwenye ofisi zetu, tunatatua ya yote kwa pamoja. Lakini kuna kasoro moja nimeiona. Nilikuwa najaribu kutembelea baadhi ya AMCOS zetu kule. Sasa nimeona kutoka Nyanza kuna hizi mnaita stakabadhi, yani mbegu zimepelekwa kule. Sasa stakabadhi zile nimeambiwa kwamba wale lazima watumie stakabadhi za Nyanza kule kwenye AMCOS. Lakini Nyanza mnawaambia kwamba sasa hivi tuna uwezo wa kutoa vitabu viwili tu. Kwa hiyo wale kila siku wanakuja huku wanachukua vitabu viwili, wakirudi kule kwenye AMCOS hawagawi pamba. Kwa hiyo sisi tumetoka na kwenda kuuza, kwa nini hamgawi pamba? Wanasema kwamba wameenda kufuata vitabu Nyanza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niwashauri watu wa Nyanza. Hebu kama kuna, kwa sababu uwezo upo, wale watu mwaruhusu kama wanaweza wakachukua vitabu 10 au kadhaa, kwa sababu mbegu bado ipo, hawana vitabu. Kwa hiyo wanashindwa kugawa kwa sababu hawana vitabu vya nani, hawana stakabadhi za kugawia, kiasi kwamba ile inaweza ikatumislead tusipate taarifa nzuri sana ya kujua kuna uhaba kiasi gani, kwa sababu au pamba ikachelewa kugawiwa na sisi tukachelewa kutoa taarifa kwenye bodi ya pamba, ikaje ikatuathiri katika mfumo mzima wa ugawaji mbegu. Nilikuwa natoa ushauri kwenye eneo hilo.
Peter Sabato, katibu tawala wilaya ya Misungwi. Nimemwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Misungwi Juma Sweda. Sinaomba niende moja kwa moja kwenye hoja zangu. Sisi kama wilaya ya Misungwi tumejipanga kuhakikisha kwamba kilimo cha pamba kinakuwa na tija nzuri kama taarifa iliyokwisha tolewa. Hoja yangu hapa, kuna vikao vya bodi vilivyokwisha kaa na kuazimia kwamba kwenye huu mchakato wa hizi mbegu kuna mbegu za manyoya na ambazo hazina manyoya, kwa maana zile mbegu za nyuzi na ambazo hazina nyuzi. Kwa nature ya ardhi zetu kwa Misungwi, ina maana pendekezo kubwa inaonekana ni mbegu za nyuzi. Sasa hapa nataka kuuliza wataalamu, kwa sababu sisi tunategemea wataalamu na tujue na tujiridhishe kweli mbegu ya manyoya inastahili na kwa nini hii ambayo haina manyoya katika uotaji wake inaweza kusababisha kutoota ama kuoza kwa wepesi kulinganisha na hii nyingine.
Pamba sasa hivi unaona tunavyokaa hichi kikao, yuko bodi ya pamba na sisi wadau ndio tunaohakikisha ile pamba inakuwepo pale kijijini. Ikishakuwa tayari halmashauri ameshasimama, pamba ni ya kwake. Sasa hivi wakati wa kuwekeza wamesharudi nyuma na mapato sisi wanaitaka. Ifikie sehemu watuone sisi ni wenzetu. Mwenyekiti, mimi nina swali moja tu kwa halmashauri ya wilaya ya Magu. Mwaka jana nimeambiwa nipeleke mizani ya kukopesha kwenye AMCOS, nimetekeleza wajibu wangu. Bahati nzuri, bahati mbaya, bila barua yoyote ile kwenye kamati nimepitishwa kwamba ninanunua na maeneo nikagawiwa. Sikupewa barua ya maandishi yoyote ile, na wala hakuna mtu aliyenipigia simu kuniuliza kama mimi kwamba unataka kununua au hutaki. Nashangaa maeneo yangu yote yakagawiwa kwa kampuni zingine, potelea mbali. Wao ndio wenye wilaya, wameshaamua, hatuwezi kuongea sana. Tumemaliza. Ninaomba tu kama mtu wa Magu yupo aniambie pesa zangu za mizani ninalipwaje? Majibu niliyopewa na afisa ushirika, kama uliponyimwa kibali si ungeenda ukachukua mizani. Sasa jamani, majibu kama hayo negative hayatakiwi. Kama ni wote wadau, tunapofikia wakati wa contribution tunaonekana wadau. Inapofikia haki yetu tunaitaka, nenda kachukue mizani. Jamani, sio majibu. Kama yupo wa Magu anijibu hilo swala langu, ninapewa hela na nani?
Tusikae hapa tunajenga nyumba moja sisi, tusikae hapa kushambuliana, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Ukisema halmashauri haiko tayari, wakati sisi halmashauri tunalia, tunahangaika na pamoja na wilaya kuhakikisha kwamba tunawasaidia wakulima. By the way, our survival ndio hiyo. Tunapata sesi sisi, lakini tunawasaidia watu kule. Kwa hiyo haiwezekani, mimi siamini kama kuna halmashauri ambayo haiko tayari. Kuna tofauti kidogo zinazotokea. Kama kuna tofauti tukae tuzungumze, hatuelewani wapi, tunashindana wapi na tunatokaje.
Mimi sioni kwamba useme serikali waalike wadau wakati tuko pamoja kuanzia day one. Umesema vizuri. Hakuna haja ya kualikwa. Kwa mfano mimi niko na Alliance, niko na SM, niko na sasa kila siku tuko pale, hebu tukae kwa pamoja tuseme sasa changamoto ya wagani tunaitatueje? Changamoto ya hawa watu tunafanyaje ili kwa pamoja tuje na majibu baada ya kusema kwamba serikali tuko pamoja. Mimi sioni hata haja ya kusema kwamba tualikwe. Na hivi vingine walivyokuwa wanasema vya Magu sitaki kutoa majibu, lakini mimi nafikiri kuna kesi mbili hapa. Kuna kesi ya bwana, nikumbushe jina rafiki yangu, Ashad. Ashad ilitokea mkanganyiko mkubwa sana. Na ule mkanganyiko Ashad tulimueleza umetokea namna gani. Kuna baadhi ya vipengele ambavyo wao kama kampuni yao wao hawakuwa wanaridhika. Kwa hiyo kulikuwa kuna mkanganyiko wa kampuni nyingi. Sasa kilichotokea wenzake wakakubaliana. Unaona eh? Makampuni mengine wakakubaliana. Yeye akawa anasema kwamba mimi subiri nitakuja. Kwa hiyo yeye alichelewa. Baada ya kuchelewa wale wenzake wakasema kwamba bwana sisi na sisi tulikuwa tunataka tupate mtu wa kufanya naye kazi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kilichotokea ni hicho tu, wala hakuna dhamira mbaya, wala sisi tunakukaribisha. Na asubuhi nimekwambia cha msingi ukiongea kuhusu mizani, haujawahi kuja hata siku moja kwetu tukakubaliana kuna changamoto wapi, sababu hizi AMCOS tunazisimamia. Mimi kwamba unadai mizani nimesikia hapa, kwa sababu najua anachokisema na mwenyekiti wa bodi anajua, nafikiri na nyinyi mnajua. Hawa bwana tulikuwa na mgogoro nao. Sasa ule mgogoro ulikuwa ni katika, inawezekana katika uelewa, labda sisi hatukuelewa au tulielewa, na yeye anajua vizuri kwamba tulivyoshindana tulienda kwa wenye oda wao. Sisi tulikataa kushuka kwenye 5% kuja kwenye 3% kama Magu. Tulisema sisi tutaendelea na 5% kwa sababu kesi ya mazao mengine yote hatukuwa na mkataba wa kisheria. Kwa hiyo hawa mabwana wakatushtaki kwa waziri mkuu. Waziri mkuu akatu instruct akasema ngoja kwanza wanasheria wangu wafanyie kazi. Baadaye tukaambiwa kwamba Magu mmeshinda, mnachokisema ndio msimamo sahihi wa kisheria.
Hebu twendeni kwenye ya jumla sasa. Hayo ya Magu mtayamaliza huko.
Au umeniambia nimjibu, ndio ninachomwambia kwamba ninachomjibu ni kwamba
La mizani tu, la mizani pia mkalizungumza huko.
basi kwa hiyo ninachotaka nimwambie kwamba na wenzake wote wameshalipa, kwa hiyo na yeye mwenyewe tutazungumza nafikiri, lakini wenzake wote wameshalipa hiyo na tulimaliza, na ulikuwa mgogoro wa msimu uliopita. Kwa hiyo wala sioni kama kuna shida Magu. Karibuni Magu.
Kazungumzeni, ndugu wadau, hasa wa
Ni kweli zile task force, nina imani kwamba tukiziimarisha ngazi zote zinafanya vizuri. Tuko nakaa karibu kila wiki, kila wiki tuko nakaa kuevaluate nini kinafanyika. Kwa hiyo naomba hili likiendelea hivyo na tukashuka ngazi ya vijiji, tunaweza kufanikiwa sana. Hizi changamoto zingine za kwamba tunataka labda acreage ziongeze kwa maana ya tija, inawezekana sisi na sisi tumezungumzia tija ndogo, ni kutokana na hali halisi jinsi ambavyo tumeona kwamba hata tukisema mwaka ule tulisema 800 kwa ekari, hatukuweza kumanage kufika. Kwa ndio maana kutokana na factors mbalimbali ambazo zinatokeza, uzoefu AMCOS, uzoefu wa acreage kwa mazingira tulionayo, tunajikuta tunazungumzia 400 ambayo labda si nzuri sana, lakini kwa hali halisi ya mazingira ndiyo hayo ambayo hata wadau wetu ambao walikuwa wamewekeza kwetu wawili wale tuliweza kukubaliana nao pia. Lakini waombe wadau kama ambavyo wamesema, kupitia hizi nani wilaya na vikao mbalimbali tunavyofanya, tukikaa nao ni kweli wako tayari kutusaidia, hata zile pump wako tayari kusaidiana na pamoja nao.
Naitwa Dr. Philemon Sengati, mkuu wa wilaya ya Magu, kwa wale ambao hawanifahamu. Nishukuru kwa fursa hii ili niweze kuongea walau neno kuhusiana na mada na malengo hasa ya mkutano huu. Kweli tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba hii ndoto ya nchi tunaifanya ya kwetu, tunaimiliki, tunaiown kwa kuanzia ngazi ya wilaya na kushuka chini kwa wananchi. Tunaendelea kuhakikisha kwamba kweli inakuwa sehemu ya utendaji wetu wa kila siku. Na kwa mantiki hiyo, hata haya masuala ya kuongeza tija katika zao la pamba tunaendelea kuyahamasisha na wananchi wanaitikia. Niseme tu kwamba hii spirit iliyojionyesha kwenye hiki kikao, kwamba nimeona kitu kinajitokeza hapa, kwamba japo msimu uliopita hatukuvuna vizuri, lakini kuna ile spirit ya kutaka kufanya vizuri. Mimi hiki nimekifurahia sana, kwa sababu ukiangalia malengo kwa baadhi ya wilaya yameongezeka, mengine yamebaki pale pale, Ni wilaya chache sana ambapo kwa kweli malengo yameshuka, labda moja. So hii inaonyesha kwamba bado tuna ile spirit ya kupambana kuhakikisha kwamba zao la pamba kwa mkoa wetu linakuwa na tija zaidi katika kuchangia uchumi wa taifa, uchumi wa mkoa, lakini pia uchumi wa wilaya zetu. Kwa hiyo mimi hiyo imenifariji sana. Hata ukiangalia hata kwenye matrekta, sisi ndio tuliopata matrekta mengi kuliko wilaya yote. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa sababu wadau wa maendeleo wameshagundua kwamba Magu tuna ule utayari wa kufanya kazi. Na hii ndio imekuwa ni ndoto yetu kwamba wadau wote muione Magu kama ya kipekee sana. Kwa hiyo mje kwa wingi. Kuna hizi changamoto zilizojitokeza. Kuna changamoto hii moja ambayo kwamba kuna sintofahamu kwa baadhi ya wadau, hasa haya makampuni ambayo yanatoa huduma kama Nyanza, SM Holding, na kumetokea claim kwamba kuna baadhi wanadai mizani zao kwamba hazijalipwa. Mimi niseme tu kwamba kwa wilaya ya Magu tumekwisha sema sisi ni wanadiplomasia. Mimi nimetoka chuo kikuu cha Dodoma, nilikuwa nafundisha international relation. Kwa hiyo ni mbobezi sana katika diplomasia, na nimeshawaeleza wenzangu matatizo yetu yote tunaenda kuyasolve mezani. Tunaenda kukaa na tunasolve matatizo yetu mezani. Kwa hiyo wadau niwakaribishe sana. Sisi pia tunawadai SM Holding milioni 20, lakini nishawaambia hili hatutumii maguvu. Hili tunakaa mezani tuweze kulitatua, na niwashukuru SM Holding kwa sababu mmeonyesha utayari, mmeshakuja, tumeongea, na ninaamini tutafikia mwafaka wa kidugu zaidi. Maguvu hayana nafasi katika ulimwengu wa sasa wa sayansi na teknolojia. Huu ni ulimwengu wa diplomasia. Kwa hiyo karibuni tuongee, tufikie mwafaka. Kweli wanahitaji mafunzo, lakini haya ni mafunzo ya aina gani na ni kwa watu gani? Mimi nikafikiri kwamba katika AMCOS tunao viongozi lakini tunao watendaji. Na nimesikia hapa wale ambao wako tayari kutoa mafunzo wamejikita zaidi kutoa mafunzo kwa watendaji, kwa maana ya watumishi wa AMCOS. Nikafikiri niwakumbushe kwamba kiongozi basically ndio chachu ya utendaji wa sehemu yoyote. Na kama kweli tunataka kuwa serious katika haya mafunzo, hebu tuwalenge hawa viongozi. Kiongozi maana yake ni kutoa dira, kushawishi, kuota. Na kwa matikio kama hawa viongozi watapatiwa training ambayo ni nzuri, naamini kwamba hizi AMCOS zitafanya vizuri zaidi na tusijikite tu katika kutoa mafunzo kwa wale ambao ni watumishi. Kwa hiyo hiyo balance ningependa pia tuiangalie.